In Kenya or in Africa, there are so many areas ambazo hazijakuwa explored za kuleta solution. Unajua, ukienda katika mataifa ambayo yameendelea, utakuta kila kitu ambacho wanahitaji kuna mtu anatengeneza. Lakini hapa Afrika kuna vitu nyingi ambazo hakuna watu wanatengeneza, na nyingi zake zinatoka nje, mataifa ya nje. Kwa hivyo ni kumaanisha nchi kama ya Kenya ama Afrika iko na so many opportunities. Nikwambia juzi nilikuwa China and I was buying a certain system inaitwa water cutting. Paka yule mwenyewe Mchina alikuwa anatuuzia, akauliza, paka hii hamwezi kutengeneza kwenu? Na sio kumaanisha hana haja na biashara, lakini ni kuangalia vitu zingine tunaenda kununua kule, if we are creative enough, zinafaa kutengenezewa hapa hapa. Jina la Bwana ipewe sifa. I pray for you, may you become a creative thinker. Praise the name of the living God. Hallelujah. Creative thinkers bring solutions. Praise the name of the living God. They are able to handle challenges outside the box. Praise the name of the living God. Hallelujah. Because God has given you a mind. Even when you are a believer. The Bible does not say that you take your mind and you put it in the pocket, that you don't use it. Huh? The Bible says that you be renewed. That God wants still to continue using your mind and even making you better. Praise the name of the living God. The Bible says God has given us a sound mind. What does a sound mind means? It is a mind that is productive. Praise the name of the living God. May you become a creative thinker in the mighty name of Jesus. Someone who can be able to find solutions in their situations. Somebody who can be able to see opportunities. Praise the name of the living God. Hallelujah. Because I can tell you there are so many opportunities in this land. There are so many opportunities in Africa. Because there are areas, many areas that have not been exploited. Bwana apewe sifa. I count myself to be a creative thinker. Mimi nakumbuka wakati nienda college kule PSTC. Nilipofika kule, because unajua tulikuwa tunachukuliwa watu miaka 18 I think mpaka 25. Sasa hawa ni watu ambao hawa sio wanafunzi, wengine hata wameolewa, wameoa, wengine walikuwa na kazi zao. So nikaona hawa watu vile hii ratio ya chakula vile tunapata hapa, wanapata pata njaa. Na nikafikiria hapa naweza kuanza kabiashara ya kuuza chai.